Hakika zaidi, lakini pia na collab ambazo zimetoka na nyimbo na Darasa na nyimbo na Billnass. Kwa hiyo hizi ni collab ambazo nimefocus nazo. So kwa mwaka huu naweza nikaishia hapa, au kama nitaongeza collab basi itakuwa ni moja tu huko mbeleni. Sitegemei kufanya collab nyingi tena, maana nishafanya nyingi. Nilijipa hiki kipindi kujiandaa, kupangilia vitu vyangu vizuri. Ila baada ya Ramadhani inshallah vitu vitakuwa vizuri zaidi. Tuombe uhai.
Hii ni collab yako ya pili sasa na Billnass. What the special na Billnass?
Ndio.
Kwa sababu mara mwisho nakumbuka ulifanya naye ngoma.
Ndio.
Lakini pia mmeachia tena ngoma nyingine tena. What the special, na tuambie kuhusiana kwanza na hiyo collab so far.
Kuonesha ni special kiasi gani mimi na Billnass tukifanya kazi inakuwa nzuri. Hatujapromote kokote. Ukienda lakini kwenye platform ipo namba 3, sijui sehemu nyingine ipo namba 4, sehemu nyingine ipo namba 3, namba 5, namba 6. Inaonyesha ni kiasi gani watu wanapenda kile ambacho mimi na Billnass tunakifanya. Hatujapush, hatujapost, hatujaandika chochote na nyimbo ina zaidi ya siku 4. Sijui mnaelewa vizuri.
Mnakutana sana TikTok yani.
Mnakutana na TikTok lakini mnaona inavyoenda inafanya vizuri kwenye digital platform. Kwa maana yake ni watu wanapenda hiyo combination ya mimi na Billnass. Na Mwenyezi Mungu akijalia pengine tunaweza tukawa na kazi nyingi sana sana, kama somo kwa basi mwakani.
Okay, sawa, una ngoma nyingi ambazo pia ulishazirekodi before ambazo ulikuwa ndani ya WCB.
Ndio.
Zitatoka na utaratibu ukoje labda pengine zikitoka hizo ngoma?
Of course. Ni za kwangu na mimi ndo mwandishi wa ngoma, kwa hiyo na haki ya kuzitoa.
Okay.
Okay. Mbosso, nataka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu pale uliposema kuishi vizuri na watu.
Ndio. Ndio.
Baada ya Diamond kuja kuona alivyoposti kwenye Insta story alisema kwamba wewe si WCB, yani sio mwanafamilia wa WCB tu, wewe ni mwanafamilia pia wa Nyange family, akimaanisha kwamba ni mtu wake wa damu kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Na Mama Dangote pia alikuja kukuona pale, yani tuseme familia nzima ya WCB.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nini ambacho umekuwa nacho kama siri ambayo inakufanya uwe kuishi vizuri sana na wasanii na kupendwa na familia kama ile ya Diamond?
Sahihi.
Na kwa kujazia hapo hapo, na unazungumzia namna ambavyo pia watu wanakuja kukuona, wamekuja watu wengi sana unajua Mbosso.
Cha kwanza namna nzuri ya kuishi na watu. Nilikuwa nawaambia pia XXL kwenye interview hapo. Nimewambia sio kila kitu kinaweza kikanunuliwa na pesa. Yaani kuna sehemu yani pesa peke yake haitoshi. Kwa nini nyinyi mpo hapa sasa hivi? Mimi nimewalipa pesa. Nimewapigia simu nyinyi. Kwa sababu mmetamani kujua Mbosso anaendeleaje, imekuwaje, ni mwandishi wa habari, mimi ni msanii. Ningekuwa sina upendo au sina namna nzuri ya kuishi na watu, nyinyi msingekuwa hapa. Bwana, ungemalizana na klauzi wako ondoka zako. Lakini mmekuwa hapa, mmetamani tuzungumze, tupige story bwana, mjue afya, mjue maendeleo, mjue na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kuishi vizuri na Wasafi sikuwa tu kama msanii, nilijikita kuwa sehemu ya familia. Tulikuwa tunafanya kazi nje kabisa ya naweza ngasema tulikuwa tunaishi zaidi ya mkataba unavyotaka. Tulikuwa ni ndugu, tulikuwa familia, tulikuwa tunaishi kwenye uzawa kwamba sisi ni wanamuziki lakini ni familia. Ndio maana pale kuna siku aliniambiaga, unajua wewe kwa mama yangu, yani inaonekana nikitoka mimi ndio unafuata wewe, jinsi mama yangu anavyokupenda.
Diamond.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha ni kiasi gani mimi ni familia na ni kweli, kwa sababu nimeishi vizuri na wao, ambapo nilitakiwa nijitoe nimejitoa, na ambapo niliwahitaji wao walinifanyia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni familia yangu. Leo hii nikikaa hapa mbele ya kamera nikasema mimi sijui nini Wasafi, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki hata kidogo, nitapata ladhi mbaya sana.
Okay. Okay.
Yes, of course.
Okay. Sorry kidogo. Mbosso hapo hapo. Baada ya kuondoka Wasafi, Wasafi ametangaza kusajili.
Kuna swali uliniuliza nimesahau kulijibu, samahani.
Yeah, what next? Sasa umetoka WCB.
Watu kuja kumuona.
Sasa hivi
Sidhani kama ilikuwa swali hilo.
Watu kuja kukuona wewe.
kuja kukuona ama kuna swali nilikuuliza before hili ambalo pia nimekuona.
Watu kuja kukuona then wakawa wanachukua video.
Oh, watu kuja kuniona ule ni upendo. Upendo bwana, ushawahi kusikia bwana mapenzi yamehamisha gorofa? Mtu akisema mapenzi yamehamisha gorofa haina maana yani kuna mtu alibeba gorofa kawe kalipeleka Mwenge. Yani maana yake upendo una nguvu. Ule ni upendo, watu wamedhihirisha ni kiasi gani wana upendo na mimi. Na mimi nina kila sababu ya kurudisha upendo wao. Thamani upendo wao nirudishe kwao kwa kufanya kazi nzuri sana.
No, naomba pia unijibu pia na mimi ili Mbosso, what next? Watu wanadai kwamba wewe Mbosso baada ya kutoka WCB sasa hivi uko na management.
Sina management bado. Hata wewe unaweza kuja kunimanage. Hakika zaidi, lakini pia na collab ambazo zimetoka na nyimbo na Darasa na nyimbo na Billnass. Kwa hiyo hizi ni collab ambazo nimefocus nazo. So kwa mwaka huu naweza nikaishia hapa, au kama nitaongeza collab basi itakuwa ni Moja tu huko mbeleni. Sitegemei kufanya collab nyingi tena maana nishafanya nyingi. Nilijipa hiki kipindi kujiandaa, kupangilia vitu vyangu vizuri. Ila baada ya Ramadhani inshallah vitu vitakuwa vizuri zaidi. Tuombe uhai inshallah.
Hii ni collab yako ya pili sasa na Billnass. What the special na Billnass?
Ndio.
Kwa sababu mara mwisho nakumbuka ulifanya naye ngoma, lakini pia mmeachia tena ngoma nyingine tena.
Ndio.
What the special, na tuambie kuhusiana kwanza na hiyo collab so far.
Kuonesha ni special kiasi gani mimi na Billnass tukifanya kazi inakuwa nzuri. Hatujapromote kokote. Ukienda lakini kwenye platform ipo namba 3, sijui sehemu nyingine ipo namba 4, sehemu nyingine ipo namba 3, namba 5, namba 6. Inaonyesha ni kiasi gani watu wanapenda kile ambacho mimi na Billnass tunakifanya. Hatujapush, hatujapost, hatujaandika chochote na nyimbo ina zaidi ya siku 4. Sijui mnaelewa vizuri.
Nakutana sana TikTok yani.
Mnakutana na TikTok lakini mnaona inavyoenda inafanya vizuri kwenye digital platform. Kwa maana yake ni watu wanapenda hiyo combination ya mimi na Billnass. Na Mwenyezi Mungu akijalia pengine tunaweza tukawa na kazi nyingi sana sana kama somo mwaka huu basi mwakani.
Okay, sawa, una ngoma nyingi ambazo pia ulishazirekodi before ambazo ulikuwa ndani ya WCB.
Ndio.
Zitatoka na utaratibu ukoje labda pengine zikitoka hizo ngoma?
Of course. Ni za kwangu na mimi ndo mwandishi wa ngoma, kwa hiyo na haki ya kuzitoa.
Okay. Mbosso, nataka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu pale uliposema kuishi vizuri na watu.
Ndio. Ndio.
Baada ya Diamond kuja kuona alivyoposti kwenye Insta story alisema kwamba wewe si WCB, yani sio mwanafamilia wa WCB tu, wewe ni mwanafamilia pia wa Nyange family, akimaanisha kwamba ni mtu wake wa damu kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Na Mama Dangote pia alikuja kukuona pale, yani tuseme familia nzima ya WCB.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nini ambacho umekuwa nacho kama siri ambayo inakufanya wewe kuishi vizuri sana na wasanii na kupendwa na familia kama ile ya Diamond?
Sahihi.
Na kwa kujazia hapo hapo, na unazungumzaje namna ambavyo pia watu wamekuja kukuona? Walikuja watu wengi sana unajua Mbosso.
Cha kwanza namna nzuri ya kuishi na watu. Nilikuwa nawaambia pia XXL kwenye interview hapo. Nimewambia sio kila kitu kinaweza kikanunuliwa na pesa. Yaani kuna sehemu yani pesa peke yake haitoshi. Kwa nini nyinyi mpo hapa sasa hivi? Mimi nimewalipa pesa. Nimewapigia simu nyinyi. Kwa sababu mmetamani kujua Mbosso anaendeleaje, imekuwaje, ni waandishi wa habari, mimi ni msanii. Ningekuwa sina upendo au sina namna nzuri ya kuishi na watu, nyinyi msingekuwa hapa. Bwana, ungemalizana na kauzi wako ondoka zako. Lakini mmekuwa hapa, mmetamani tuzungumze, tupige story bwana, mjue afya, mjue maendeleo, mjue na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kuishi vizuri na Wasafi sikuwa tu kama msanii, nilijikita kuwa sehemu ya familia. Tulikuwa tunafanya kazi nje kabisa ya naweza ngasema tulikuwa tunaishi zaidi ya mkataba unavyotaka. Tulikuwa ni ndugu, tulikuwa familia, tulikuwa tunaishi kwenye uzawa kwamba sisi ni wanamuziki lakini ni familia. Ndio maana pale kuna siku aliniambiaga, unajua wewe kwa mamangu, yani inaonekana nikitoka mimi ndio unafuata wewe, jinsi mamangu anavyokupenda.
Diamond.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha ni kiasi gani mimi ni familia na ni kweli kwa sababu nimeishi vizuri na wao, ambapo nilitakiwa nijitoe nimejitoa, na ambapo niliwahitaji wao walinifanyia kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni familia yangu. Leo hii nikikaa hapa mbele ya kamera nikasema mimi sijui nini Wasafi, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki hata kidogo, nitapata ladhi mbaya sana.
Okay. Okay.
Yes, of course.
Okay. Sorry kidogo. Mbosso hapo hapo. Baada ya kuondoka Wasafi, Wasafi ametangaza kusajili.
Kuna swali uliniuliza nimesahau kulijibu, samahani.
Yeah, what next? Sasa umetoka WCB sasa hivi
Watu kuja kumuona.
Sidhani kama ilikuwa swali hilo.
Watu kuja kukuona wewe.
kuja kukuona ama kuna swali nilikuuliza before hili ambalo pia nimekuona.
Watu kuja kukuona then wakawa wanachukua video.
Oh, watu kuja kuniona ule ni upendo. Upendo bwana, ushawahi kusikia bwana mapenzi yamehamisha gorofa? Mtu akisema mapenzi yamehamisha gorofa haina maana yani kuna mtu alibeba gorofa kawe kalipeleka Mwenge. Yani maana yake upendo una nguvu. Ule ni upendo, watu wamedhihirisha ni kiasi gani wana upendo na mimi. Na mimi nina kila sababu ya kurudisha upendo wao. Thamani ya upendo wao nirudishe kwao kwa kufanya kazi nzuri sana.
No, naomba pia unijibu pia na mimi ili Mbosso, what next? Watu wanadai kwamba wewe Mbosso baada ya kutoka WCB sasa hivi uko na management.
Sina management bado. Hata wewe unaweza kuja kunimanage.